20. Wakawa wameongozana sijui kwa ajili ya kwenda kufuatilia nini TIN number sijui na leseni, wenyewe wanajua. Sasa muda umezidi kwenda, muda unazidi kwenda, nikimpigia simu saa 8, kutoka hiyo asubuhi mpaka saa 8 sikumpigia simu hapa katikati ili nisisumbue kama ni watu wanaongelea hayo mambo, nisimsumbue, sikumpigia simu. Imefika kama saa 10, saa 9 nikaanza kumpigia simu. Simu zinaita hapokei.
Ukiwa unaenda kufuatilia hizo leseni.
Ehe, yupo na jirani. Mimi nikasema namba ya jirani sinayo. Nikampigia simu jirani, jirani naye hapokei. Mwisho wa siku jirani akaniambia tunakuja, tupo njiani. Ah, huyo mtu ametuweka kweli. Jirani yangu ambayo jirani hapo nilipokuwa nakaa mimi, yani alipohamia hana miezi 3. Kwa hiyo wamezoeana tu pale juu. Pale juu juu tu kwa kuonana. Basi akaniambia tumeshafuatilia hilo swala linaenda vizuri, sasa hivi tunangoja tu hiyo leseni ameambiwa ichukue baada ya wiki moja. Tupo njiani tunarudi. Imekata saa 11, saa 12. Nampigia tu simu hapokei. Sasa baada ya kuja ile siku kuongeongea masuala ya leseni, kuna namba ambayo niliona nawasiliana nayo sana kwenye simu. Nikawa nimechukua ile namba naipigia. Kwa sababu alikuwa ni mwanamke na chatting zao zilianza toka Facebook, Instagram, wanachat hivi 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 na hivi. Niliposhika simu yake fasta fasta, kwanza ilikuwa ina quickly support case kwamba access na simu yake nilikuwa naweza kuingia kufanyia baadhi ya vitu. Basi mimi nikampigia ile namba, nilivyoipigia ile namba na yenyewe ikawa haipokelewi. Sasa tumekaa hivi, yule mdogo wangu wa kike akaja akaniambia, mbona mimi nimemuona yule jirani? Nikamwambia umemuona wapi? Akaniambia nimemuona barabarani na nimemuona muda mrefu tu kama toka saa 9 hivi saa 8. Nikamwambia mimi mbona nimempigia saa 11 hivi wakaniambia wapo njiani wanarudi. Akaniambia mimi nimemuona muda. Mimi nikawa naipigia ile namba ambayo ya mwanamke. Nampigia simu, nampigia simu, yule mwanamke naye apokee. Jamaa naye nampigia simu Joshua, Joshua naye simu apokee. Imekaa imefika kama saa 2 ndo ananipigia. Ananiambia, "Oh, niko sehemu fulani nikuletee nini?" Nikamwambia chochote tu nifanyeje niletee. Akawa amekuja. Sasa alivyokuja akakaa anasema, "Ah, leo mimi nimechoka. Nimechoka alafu kesho natakiwa kuamka asubuhi sana niende kwenye shughuli zangu, siwezi kukaa hapa, naondoka mapema." Nikamwambia basi sawa, kama una ratiba basi sawa. Lakini mimi kichwani kwangu najiuliza wao walikuwa wapokei simu na kama wametoka wote kwenda kwenye TIN number, mbona huyu mtu mwingine anaonekana toka muda fulani, huyu mwingine haonekani? Mwisho wa siku akasema, ah, ngoja nilale kidogo, nitaamka kwenye saa 5, saa 5, saa 6 ndo nitaondoka. Akaingia chumbani kulala, mimi nikawa nimebaki na mdogo wangu Karo, tunapiga story. Tulipokuwa tunapiga story, ile namba yule dada ambayo nimempigia muda mrefu apokee, yule dada akanipigia simu. Akanambia, mami mambo poa, safi safi, mzima mzima. Akanambia umenipigia simu sana, lakini cha ajabu nilikuwa nazuiliwa kupokea. Nikawa namwambia nakuzuia nani kupokea? Akanambia bwana, mimi kuna mpenzi wangu mmoja amekuja na kaka yake leo, amekuja kunitambulisha kaka yake. Nimeshinda nao toka asubuhi, lakini ilipofika mida ya saa 6 akaniambia kwamba huyu Joshua ana mwanamke wake, mwanamke wake ni king'ang'anizi, anamng'ang'ania sana. Kwa hiyo ataanza kunipigia simu anisumbue, wakanipa kabisa namba yako na ndo namba ambayo inafanyaje inanipigia.
Bwana Joshua muda amelala ndani.
Muda amelala.
Anapumzika.
Ehe. Yaani alikuja amenyongea kama mtu amenyonywa damu. Mimi sisi alivyoanza kujitambulisha mimi nikatoka nje ili tuongee vizuri. Yule dada ananiambia nilipewa kabisa namba yako nikaambiwa utanipigia.
Na kweli ukapiga.
Na kweli umepiga, na ulivyokuwa unapiga wakawa ananiambia namba yenyewe ndio hii usipokee. Huyu ni mwanamke ambaye anamsumbuaga siku zote. Sio anielewa hivi. Basi nikaishiwa pause, nikamwambia kwani huyo mtu ni nani yako? Akanambia ni mpenzi wangu, tumejuana wiki 2 kama 3 sasa hivi. Nikamwambia kwa hiyo amekuja kwako na nani? Amekuja kwangu na kaka yake. Wamekuja na Biblia, wameniombea, anataka kunioa. Na wameleta zawadi nimpelekee nani? Nimpelekee baba na mama. Waandae siku ya kwenda kujitambulisha, anataka mambo yawe kwa haraka haraka. Basi nikamwambia huyo kaka yake amekupa namba yake. Akanambia yeye kanipa namba, nikamwambia nitumie, akanitumia namba ya yule jirani. Nikamwambia kwa hiyo kakwambia ni kaka yake kabisa, akanambia yeye.
Wamekuja, nimepika, wamekula, paka na majirani zangu nimeita, wametufanyia maombi.
Na Biblia wamebeba.
Na Biblia wamebeba.
Na maombi wakafanya.
Na maombi wamefanya, na huyo dada watu wamepika, amewapelekea chakula, amepiga magoti, anakuambia nimepiga kabisa kwa heshima kwamba ni shemeji.
Kwa heshima. Anaisaka ndoa.
Ehe. Mimi nikamwambia mami, acha nikwambie. Wewe mtu amekuja kwako ni mpenzi wangu pia mimi. Na tuko na mahusiano kama miaka 3 saa hii, kama sio miwili. Na leo asubuhi ametoka, ameniambia anaenda kutafuta TIN number, utakuwa ndo TIN number. Sijui kama ni ya baiskeli, ya pikipiki au ya gari, ila wewe ndo leseni mwenyewe. Na huyo mtu ambaye unasema wewe ni kaka yake ni jirani na hawajuani miezi 2. Yaani toka wameanza kujuana hawana miezi 2. Nikamwambia mtu aliyokuja kwako kaja kavaa t-shirt nyekundu na jinsi fulani hivi na senda. Akaniambia ndio. Nikamwambia na huyo mwingine kavaa hivi hivi na hivi. Nikamwambia mami, hao watu mimi na huyo mmoja ni mpenzi wangu na huyo mwingine ni jirani yake. Akaniambia wewe unaniongopea. Nikamwambia na tunavyoongea hivi saa hii usiku huu ako kwangu. Kwa dada akaniambia kama wako kwako washa data nikupigie video call. Nikamwambia hilo limeisha. Swala la kuwasha tu data nikana simple.
Simple.
Sasa huyu Shostina kaa naye anasikia, akaniambia wewe washa taa taratibu, piga video call aonekane. Nikamwambia so kesi kweli mimi niliwasha data. Amepiga video call, kamuona kweli kalala. Nikamwambia sasa mimi ningempata wapi? Huyu mtu niko naye right now. Niko naye hapa. Akaniambia kama kweli upo naye hapo, mimi napiga simu kwenye simu yake, pokea wewe. Simu ya Joshua ipo chini ya mtu, ikaanza kuita kweli, nikapokea. Joshua kalala hoi, simchoshe ya siku nzima mahali alikuwa huko. Yaani kalala hajui kinachoendelea na anapigwa video call paka usoni, yeye bado kalala. Basi yule manzi analia. Nikamwambia wewe unalia wewe umemjua juzi wiki 2, kinachokuliza wewe kitu gani? Mimi 200,000 zangu ambazo mmekula kula nyama huko kwenu inakuwaje?
Na akapewa zawadi akapelekea vile.
Na zawadi ampelekee mama yake 100,000. Hiyo 100,000 ndo kaacha pale. Akaniambia basi hebu tuongee. Akaniambia mimi walikuja na kaka yake akaniambia kwamba kuna mwanamke anamng'ang'aniaga, huyo mwanamke ni mama mkubwa, anasumbuaga hivi hivi na hivi, na namba yake wamenipa ndio hii. Nikamwambia basi wewe kama unaweza, alikuwepo huko kwa Azizi Ali huko Mtoni Mtongani. Kama wewe unaweza kuja sasa hivi ama kesho asubuhi sana, utamkuta na utaamini hichi kitu ninachokuambia. Nikamwambia huyu mtu amenibadilikia mimi karibia hizi 2 weeks, apokee simu zangu, afanye chochote. Nikimpigia simu usiku anatumika kila muda. Akaniambia nilikuwa naongeaga naye karibia kila siku, naongeaga naye muda mrefu. Nikamwambia ndo maana mimi nilikuwa nikimpigia simu zinatumika. Tumekaa vizuri, asubuhi saa 11 yule dada akapanda pikipiki kutoka huko kwa Azizi Ali Mtoni Mtongani mpaka kwangu. Yule mdogo wangu akaenda akamfuata barabarani. Mdogo wangu akaniandikia message, wewe fungua kabisa mlango, akija huyo anaunga paka ndani. Nikamwambia haina shida, tukafungua mlango. Joshua ananiambia mbona umeacha mlango wazi? Nikamwambia hamna, joto tu. Tukaendelea kulala. Tumelala, yule dada alivyokuja akamwacha mdogo wangu sebleni, yeye kaunga paka chumbani. Sasa Joshua anashangaa nani anaingia, anamshangaa ni yule dada. Huyo dada mimi sijawahi kumuona, simfahamu, na Joshua hakuwahi kujua kwamba mimi ningeweza kuwasiliana naye. Na walishajiwekea ulinzi kwa kumwambia kwamba huyu mtu atakupigia tu simu hivi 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 na hivi. Na walishamkataza yule dada asipokee simu yangu. Na yule dada paka anapokea simu alimpigia mchungaji wao kanisani. Akaambia mchungaji yule, kama nilivyokuambia kuna mpenzi wangu hivi hivi na hivi. Ameniambia eti nisifanyeje? Nisipokee simu. Mchungaji akamwambia huyo mtu akikupigia pokea. Kwa nini wanakukataza? Yule dada akaingia paka ndani. Akaingia akanasema, Joshua, mimi nimekusubiri huko nilipokuwepo nimeshindwa, nimeona nije huko huko kwa mke mwenzangu. Joshua ndo anahamaki.
Imekuwaje?
Imekuwaje? Anamuona yule dada. Anashangaa nini kilichotokea. Nikawa namwambia Joshua, kwani huyu nani? Nikamwambia juzi jana mimi nimekupa 200,000 ya leseni. Nimekupa 20,000 ya nauli. Umeniambia unaenda kwenye TIN number. Umeshinda kwa huyu msichana. Na ni msichana tu alikuwa mdogo kama miaka 20, 21. Umeshinda kwa huyu manzi, mmepikiwa, mmekula, mmekula na sadaka, mmeenda na Biblia nyie. Nikawa namwambia dada, umeona hicho chumba kinachofuata huko ndio huko jirani anakokaa, na ndio huyo aliyokuambia ni ndugu yake. Ndio huyo jirani anakoko, na umepishana naye katoka sasa hivi kwenda kazini.
Joshua hana cha kuongea, kanyamaza. Yule dada ndo anashangaa. Anamwambia unaongea na wazazi wangu nakuja kunitolea mahali hivi hivi na hivi hivi na hivi, kumbe ni muongo. Mimi nikamwambia Joshua, mimi sikupanga kukudhalilisha, hapana. Inafika sehemu tu lazima ukweli ufahamike. Binti, nilikwambia kwenye simu ukawa uniamini, lakini umekiona. Mtu mwenyewe ndio huyu hapa, umemwona kama alivyo, yupo kama alivyo, yani ndio hivi yupo hivi. Hamna ambacho hujafanyaje, hujakielewa. Basi yule dada akaongeongea pale, akaongeongea pale, mwenyewe maneno yake ya dini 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 dini. Mimi nilisha jam by that time. Na Joshua kwa muonekano wake usharobaro ni mtu ambaye hata mwanamke yote anaweza akampiga tu, yani ni kitu kirahisi. Kwa sababu amelegea legea, yani sijui hivyo. Basi mimi nikamwambia yule msichana, bwana twende mimi nikusindikize. Kama unaenda kazini uende kazini. Nikamsindikiza yule mwanamke. Tulivyorudi kwani tulimkuta Joshua. Tukamkuta hayupo, akaondoka. Alivyoondoka akaenda kwa rafiki, akampigia simu yule jamaa akamwambia huwezi amini yule mwanamke kaja paka kanikuta. Akampigia yule jirani. Yule jirani kaka feki.
Kaka huyo, kaka feki.
Yule jirani akamwambia na wewe ni mbuzi, wewe ulirudije tena kwa huyo mwanamke kukaa na wakati tulishatoka kujitambulisha, kilichokurudisha nini tena huko? Mimi nikaa namwambia ni Mungu tu ameamua kufanyaje? Kuwaumbua. Mimi nikamwambia yote imeshatokea. Nini kinachotokea? Ah, mimi naona tu wewe uendelee na maisha yako, kila mtu aendelee na maisha yake.
Joshua huyo.
Joshua akanizimia mimi simu, akablock namba zangu, akawa anamtafuta sasa yule binti. Kamtafuta yule binti, kamtafuta yule binti, anamuomba msamaha, anaenda paka kwao hivi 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 na hivi. Rafiki yake kabisa Joshua wa kanisani ambaye hanaga hizo mambo. Ndio ananipigia simu ananiambia ni huyu mtu kabadilika, sijui kalogwa, sijui kafanyaje. Usiku huu yupo huko kwa huyo mwanamke. Huyo mwanamke ananipigia simu ananiambia huyu mbona hataki kuondoka na ng'ang'ania kwetu. Mimi nikimpigia simu kashani block, hakuna sehemu ya kufanyaje ya kumpata. Rafiki yake akaniambia wewe achana naye tu maana kashafanya maamuzi. Mwisho wa siku yule mwanamke akamuelewa. Yule mwanamke ambaye alikuja paka akamuona yupo kwangu hivi hivi na hivi akamuelewa. Alivyomuelewa wakafanyaje? Wakasameana wenyewe, mahusiano yakaanza. Akamwambia yule mwanamke kwamba nyumbani kuna matatizo hivi hivi, naomba nikae kwako. Kwa sababu ndio tabia yake. Kuishi hapa kidogo, kuishi pale kidogo, kuishi hapa kidogo, yani hivyo, yani ni mtu ambaye anahama, anaishi sana kwa wanawake. Akaanza kuishi na yule mwanamke. By that time mimi ndo simu zangu hapokei. Nakumbuka ndugu zake walikuwa wanakupiga vita toka huku nyuma. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza akasolve hilo tatizo. Hakuna, hapokei simu, ukitumia namba nyingine, yani hivyo hapokei simu, ameelewana na huyo mwanamke, wameanza kufanyaje kuishi, yani ndio penzi lipo mbashara. Mimi nikamtumiaga message yule dada, nikamtumia message moja nikamwambia kama hufanyi kazi au uingizi kipato hautoweza kukaa na Joshua. Kama huna hela hutoweza kukaa na Joshua. Na kwa muonekano wako wewe Joshua hawezi kuwa na wewe. Mimi nakwambia tu mapema, utakuja kuumia vibaya. Beta hata mimi nimekanwa na mtu ambaye kidogo, unajua kuna vile mtu akikuacha akiwa na mtu mwingine unaona kweli kuna nimezidiwa. Yaani hapa nina haki ya kuachwa. Nikamwambia bora hata mimi wewe, mimi nimeachwa kwa ajili yako. I see nothing to you. Labda kuna kitu kingine lakini sio hivyo. Wewe utakuja kuachwa kwa mwanamke ambaye atakuwa amekuzidi, utakuja kuzimia wewe. Changanya na zile stress nini nini. Basi siku zinaenda, siku zinaenda, depression sasa za mahusiano, unaona kama una mkosi ama una nini. Huku kwingine kumeendaenda sijui kukawaje. Mtu mwingine umekuja umekaa naye umempenda about miaka 2, naye ghafla mtu amekuzimia simu hivi hivi na hivi. Nikawa nasema sasa hivi hamna mahusiano wala nini, ni mwendo wa kugonga vyombo, kulala ndani, kwenda kazini. Nikawa napenda kunywa pombe vibaya. Yaani naingia kazini kabisa bosi anajua huyu kashalewa. Yaani asubuhi naenda kazini na hangover. Hata sometime hesabu za watu nafunga ovyo ovyo. Yaani nikajikuta nimeshajipoteza. Yaani nikitoka kazini tu nikimpigia mdogo wangu simu, upo nyumbani unafanya nini? Ah, nakuja. Yaani siendi nyumbani sijapita baa. Siendi nyumbani yani na sitaki kunywa.
Mahusiano yalikuchanganya kiasi hicho.
Ehe, yani mahusiano alinipoteza. Alinipoteza na yani ilikuwa ni kama mtu ambaye nilikuwa na kidonda, kile kidonda kikatengeneza cover kabisa kikapona kwa muda wa miaka 3, alafu mtu mwingine akaja akakifumua kwa nguvu upya, yani kidonda kikalipuka upya.
Upya.
Basi na sitaki kwenda baa eti ninywe bia nyingi zinichoshe. Yaani nataka kitu kinanilewesha chapu na cha bei rahisi, kwa sababu kesho tena nakuja, kesho kutwa tena nitakuja hivyo. Kwa hiyo nakunywa pombe Pombe nyepesi nyepesi, pombe zile za bei rahisi rahisi ambazo ni kali.
Ambazo ni kali spirit kabisa zile.
Ehe, kuna pombe zinaitwa madabo kiki kama unayasikia, kuna wakawaka, sijui pombe gani zile zinauzwa 2500 tu.
Mnalewa 10.
Ehe, 2500, 5000 usimami. 5000 usimami. Sasa bia moja 2500, wapi na wapi? Maisha, mahusiano yamesha kusumbua, hela tena utumie ovyo? Hapana. Double kick 2500, Sprite moja 500, 3000 inakutosha kwenda kwenu ujielewi. Kwa hiyo swala likaanzia hapo. Huwezi kunikuta nikiwa timamu, ni ule muda wa mchana tu niko ofisini. Ikishafika jioni network error, nikifika nyumbani signal busy, kesho asubuhi. Yaani network error, signal busy, network error, hivyo hivyo hivyo. Kila nikikaa nikiwaza swala la mahusiano, yani nasikia kuchafukwa roho yangu, yani nashindwa.
Ukajihisi una mkosi kabisa katika hiyo sekta.
Na mimi nikawa nahisi nina mkosi kwa sababu Joshua ni mtu alinikuta mimi nilikuwa na maumivu makubwa sana. Na ali play part yake, alinitoa somewhere.
Alijitahidi kupretend mpaka masuala ya kufua, kuosha vyombo, kupika.
Alijua kuniigizia. Alafu sasa bora ingekuwa
Ni wanaume wachache sana.
angeniacha kidogo kidogo, unajua ile ghafla hivi, ghafla mtu ghafla bana, mimi na wewe tuachane ghafla, yani kuanzia leo. Na bora hivyo, alafu hata ukimtumia message zinaenda na block, umepigwa block sehemu zote, hakuna pa kumpata. Nakumbuka ndugu alishaanza kukupiga vita huko nyuma, hakuna mtu anaweza akakwambia eti sijui akupatanishe, hamna.
Kuna support kwa upande wako.
Kwa hiyo ikawa ndo hivyo, yani ikawa ni mwendo wa spirit hivi hivi. Kila nikienda kazini sasa bosi anakaaga ana tabia kuniangaliaga tu hivi. Ananiambia hivi umelewa huko sawa? Nikamwambia hapa nipo sawa kabisa bado.
Network error.
Nikamwambia hapa niko vizuri. Tukifunga hesabu bosi anapenda kunywa pombe. Au anapenda kunywa pombe. Tukifunga hesabu anakwambia he, wanangu twendeni, ni mbaba. Si wale wa baba wana tabia za ajabu ajabu. Ni mbaba tu anapenda family, anawaajiri, anawachukulia kama watoto. Sasa yule akisemaga twendeni kula na huko kunywa, anamwambia kabisa nakufikishwa nyumbani. Ngoja kabisa nimpigie mdogo wangu simu ili nijue ananipelekaje nyumbani. Basi nikajipoteza kwenye pombe, nikajipoteza. Sasa ile kwenda kunywa baa nikawa naona hii itakuwa mbaya kwa sababu mwisho wa siku watu watakuwa wananiona. Sometimes naweza nikalewa. Cha kufanya ni unatoka kazini unanunua vinywaji vyako kwenye begi, ukifika nyumbani unaanzia hapo. Ikawa yani ule muda ambao nikiwa idle nikianza kufeel ule upweke kwamba I feel to chatting with somebody, nahitaji yani kama hivyo somebody to care me hivi hivi. Nikishaanza kumisi tu hivyo, yani mkombozi ni double kick, yani mkombozi wa haraka haraka ni double kick. Hapo ukishapiga double kick zako ukiweka na mziki shwari kabisa. Asubuhi unaamka zako faster faster kazini. Kazini kuna kufanya usafi, kuna kufungua stock, unakuwa kichwa kipo busy. Yaani hujipi muda wa kukaa eti kuanza kufikiria. Kama wiki tatu ile hali inaendelea. Sasa na ile hali ikawa inasababisha ukiwa na stress sana wanawake inaweza ikakupelekea kupata bleed ambayo ipo very heavy haikati. Sasa by that time mimi nakunywa sana ma spirit na time ambayo mimi nilikuwa napoteza sana damu nyingi kwa sababu ya stress, damu zinatoka tu hazikati. Si ugonjwa, sio kulogwa, ni mabadiliko tu ya mwili kulingana na hali ya kutokutulia kichwani.
Ah, ndio iko hivyo kwa wadada.
Ndio ipo hivyo. Kuna wengine tu hata ukimshtua inaanza pale pale. Wanawake tunajua hizo situation. Natoka damu nyingi, nagonga spirit kama sina akili. Na muda mwingine nagonga spirit hata sijala. Nakumbuka siku naenda hospitalini, napelekwa hospitalini mgonjwa anaumwa pombe. Yaani hana shida, ni anaumwa pombe. Nikatundukiwa drip za kubalance pombe hivi hivi. Nakuja kupimwa damu, damu iko 4. Yaani mwili mzima damu ipo 4.1. Hapo nilienda kwenye kizahanati. Daktari akaniambia una damu ndogo na hii damu sio ya kupewa dawa ukanywe nyumbani, unahitajika kwenda kuongezewa damu. Nikamwambia lini? Akamwambia sasa hivi tunavyoongea hivi natakiwa nikuandikie referral ukawekewe damu, una damu. Ujioni. Nikamwambia mimi hata sijui kujifuatilia, nilijipoteza. Yaani hata ile kuamka asubuhi Mungu anaenda kuchania nywele kazini. Yaani naweka cap au naweka boshori, nitachania mbele. Muda mwingine yani hata ninyoshe na nyosha na namnyoshea na naona kila kitu ovyo ovyo. Yaani ninyoshe nipendeze mwanaume ehe.
Ulipoteza direction in short.
Yaani naona kama nikipendeza mwanaume atanitongoza, afa atanidanganya, ataniumiza. Yaani naona niwe tu rough rough, yani nikajipoteza. Yaani nikajipoteza kabisa mpaka bosi akawa ananiambia, "Ah, wewe kuna manga, kuna nini?" Akawa ananitaga manga. Manga shida nini? Nikamwambia baba acha.
Acha kabisa, yani sijui kumhadisia mtu yoyote. Mimi naishi tu na ile stress. Daktari akaniambia unatakiwa nikuandikie karatasi hapo ukaongezee damu, damu ipo chini sana. Nikamwambia sasa unaniandikia pia? Akaniambia kati ya Mwananyamala au Amana ndio hospitali ambazo naweza nikakuandikia. Akaniambia tofauti unapotafuta hospitali private ambayo utaweza kupata huduma hiyo kwa haraka. Nikaenda Dar Group pale nimepimwa, ndio kabisa ilikuwa ishafika kama 3.9 hivi. Daktari akaniambia kaa chini usisimame, una damu kabisa. Karatasi anakwambia haraka haraka unatakiwa ulipie 100,000 dirishani ndio uende wodini. Nikalipia, nikapelekwa, nikawekewa damu. Sasa daktari anashangaa kinachokufanya unakuwa kwenye hii hali ni daktari mmoja ndo tukawa marafiki, nikawa namuelezea baba, mimi nimeachwa kama zote na this time nimeshajipoteza kabisa, sielewi. Nachomwa sindano hii damu iache kutoka, lakini inang'ang'ana kwa sababu si una stress, una mshtuko, moyo unaenda mbio. Yaani kuna vitu ukivikumbuka kama vinakuvuruga. Nikalazwa, nikapewa huduma ya damu, nikaruhusiwa. Sasa nilivyoruhusiwa sasa kuna dawa dawa. Sasa ule upweke, alafu kumbuka ni mtu ambaye ushazoea kama ukiumwa ndo unauguzwa kabisa, alafu is not there, unaelewa? Situation inaendelea, situation inaendelea. Mwisho wa siku dawa zikaisha. Nikaanza kunywa bia bia. Naona kama spirit sasa zitanimaliza damu kwa haraka, cha kufanya hapa ni bia bia kwamba kwa mbali. Sasa bia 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 ikawa inanifanya kwamba napenda kutoka nyumbani naenda kukaa kwenye vijiwe vijiwe hivi na washikaji washikaji. Au sehemu ambako wanapika pika mama ntilie, yani sehemu penye movement pa watu au saluni. Yaani niende tu nikute watu wanaongea, nisikae peke yangu. Yaani nang'ang'ana nisiwaze. Kwa hiyo nakaa nakaa nakaa, nachukua simu yangu na download vitu, yani magrupu yote yale unayojua ya vitu vya ambavyo hayapoi. Unajua kuna magrupu ukiwekwa uwezo ukakuta watu hawachati. Muda wote wanachati. Kwa na mimi usiku ndio kazi yangu, grupu gani lipo active, nimeactivate liko hewani na mimi nimo humo humo. Yaani ilimradi tu kuna watu wanachati na mimi nachati. Kuna watu wanafanya hiki na mimi nafanya hiki. Hivyo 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 hivyo. About kama miezi 4 nahangaika tu na ile hali. I'm just losing myself totally. Yaani mtu akinisimamisha mwanaume naanza kusema Mungu wangu kaka, hebu asinitongoze maana hata amini tukio litakalomfuatia. Yaani ile hali ya mtu kuniapproach yo nimekupenda ni
Ulichukia wanaume,
nikawa nawachukia, yani si naona tu hamna kitu zaidi ya kudanganywa. Yaani naona tu nadanganywa, nitakuja kuumia na nikawa najilaumu nisingeingia kwenye mahusiano tena toka nilivyoachwa ile awali, nisingekuwa tena kwenye hali hii ya leo. Kwa hiyo nikawa nimejipoteza, nimejipoteza. Sasa ikawa kila ninapoenda baa, baada ya kupona sasa, kila ninapoenda baa na get new friend. Yaani lazima utakuta mtu mlevi mwenzio ambaye naye ana matatizo yako, unachukua namba yake. Kesho ukienda baa nyingine, tukawa tuna kakrupu ka walevi kama ka watu 6 hivi wadada ambao ikazalishwa kaachwa, usi ikafanywaje, usi ikafanywaje, usi ikafanywaje. Basi hiyo ilikuwa haina weekend, Jumatatu mpaka Jumatatu. Huu unatoka kazini saa 4, tushekupa location, njoo baa fulani. Hata kama unakuja saa ngapi,
unatakiwa tu ufike ukiwa kama mwanakamati.
ufike tu. Ukiwa kama kamati nzima ya kutokomeza maumivu, wewe fika eneo la tukio. Sasa yani most of wale wengi walikuwa na depression za mahusiano kama zangu mimi. Kwa tukawa tunakunywa tu pombe, ni kunywa tu pombe, ni kunywa tu pombe. Ikafika sehemu mimi nikaa namwambia, nampigia simu daktari mmoja ambaye alikuwa rafiki yangu, alikuwa yupo Muhimbili. Nikamwambia mimi nimeshapotea kabisa. Siwezi nikakaa bila kunywa pombe. Halafu napotea, napotea, ni kuna vitu haviko sawa kabisa kuhusu mimi. Yaani toka mahusiano yameharibika, yani mimi kuna namna yani I don't feel like I'm kama kawaida. Akaniambia wewe kama una depression kama hizo njoo, kuna wanasaikolojia huku wa akili wa nini, wala wanafanya ushauri wa bure. Njoo siku fulani. Alafu tutasiana mimi nitakuelekeza. Njoo nao marafiki zako. Sasa mimi nikaliweka mezani tukiwa kwenye pombe, bwana kuna swala la kwenda kupata nini? Ushauri kwenye haya maswala. Watu wanakuambia wewe maswala ushauri wewe utachanganya na unaambia walevi habari za ushauri ni kitu ambacho hakiwezi kuwaingia. Wakabishabisha pale, wakabishabisha pale. Friend wetu mmoja akawa ashaanza mahusiano na friend mwingine pale pale wa kike. Wao wenyewe washaona saa mambo asiwe mengi, wanamalizana wenyewe.
Jinsia moja.
Ehe, sasa ikawa pale kwenye meza kumeshaingia doa. Tukishaanza kuelewa mimi naanza kuhubiri. Jamani hizi Sodoma inakuja, yani naanza. Nikishaanza sasa naona kama nakata vibe, sijui unaelewa. Na mimi sasa nikaa ile swala la mimi kama silielewi.
Kwa hiyo ile kamati nikaichukia, nikaenda kutafuta kamati nyingine. Yaani ni mradi tu ni baa, ni baa, ni baa. Yaani nikimkuta mtu baa ambaye kakaa idle, nampigisha story, anaelezea situation yake, namuelezea yangu, basi tunagonga, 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 tunagonga. Sasa mimi baa zote nilikuwa natembea sana na mdogo wangu.